Niko na Baba Levo. Baba Levo, saumu inapanda?
Mimi saumu haipandi. Saumu haipandi. Tuwe wawazi kwa sababu sio kosa kisheria, basi saumu haipandi. Yeah, niambie.
Sawa. Bwana, kumekuwa kuna vitu vingi sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeona na uliweka clear kwamba unapenda chochote ambacho nakifanya Diamond, sawa?
Yeah.
Kumsamehe HARMONIZE na mambo mengine yameendelea. Take yako ni ipi post ambayo HARMONIZE leo amepost kwamba mwaka huu na Ramadhani hii hana kinyongo na mtu yoyote na amefurahi kuona kila kitu kiko sawa?
Kwangu mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukiniuliza maswali ya HARMONIZE ameposti na nini, mimi naona hilo swali linakuwa halinihusu kabisa. Maswali ya HARMONIZE yanatakiwa aulizwe HARMONIZE mwenyewe.
Yaani kama take yako kama mtu karibu Diamond, kuona mtu
Kwangu mimi maisha ya HARMONIZE yanaendelea na maisha yake na sisi tunaendelea na maisha yetu. Tushamalizana na mambo mengine yote na Diamond Platnumz yuko vizuri, anaishi maisha yake safi, raha mustarehe, na sisi ndo furaha yetu hiyo kumuona akiwa na furaha Asubana Lukuga, hakuna kingine.
Okay.
Yes.
Kuna siku moja nilifanya interview ukasema ikifika wakati mafuta na maji yakiamua kujitenga, basi utaona wale watu ambao walikuwa na shida wao wenyewe ndio huwa wanajirekebisha. Kauli yako imeona kama imejirudia kwamba unaweza kuwa hauna shida na mtu ila mtu anajaribu kutengeneza kwamba watu waonekane kama yeye kama wewe ni mbaya, lakini inapofika wakati wenyewe washangaa wanajiunga na wewe.
Yes. Yeah, hiyo ndo kweli. Unaweza kuwa unamsingizia mtu vitu vya uongo, unaongea vitu vibaya kuhusu mtu, yeye kakaa kimya tu, yeye anafanya kazi. Mwisho wa siku unaona aibu na unaamua sasa, ndugu yangu, bora tu huyu mtu niachane naye, niachane na vita na yeye, na mimi niishi maisha yangu ya furaha, kwa sababu unajua ukiwa unamkera mtu afu yeye akereki, wewe ndo zile kero zinakurudia wewe. Yes. So this time around yaliyofanyika yamefanyika, tunasubiria tuone ni nini kitakachoendelea. Tunasubiria maelekezo ya Lukuga mwenyewe atuambie ni nini kinaendelea. That enough, yeah.
Sawa. Sema Lukuga Diamond aonekana ni mtu ambaye huwa hapendi kuweka vinyongo na mara nyingi huwa anasamea watu.
Yeah.
Ila mara nyingi watu ambao huwa anawasamehe wanakuja tena kumdisappoint mara ya pili. Ukiwa kama mtu wa karibu wa Diamond umempa ushauri kuhusu watu ambao wanatamani kurudi kwake alafu anamkosea tena mara ya pili.
Yeah. Kwanza kabla sijampa ushauri, Diamond ni mtu ambaye anatumia akili sana kuishi kwenye maisha yake. So kwenye hili tutaki kuongea maneno mengi. Tumeshampa maangalizo mawili, yeye anajua lipi la kushika, kwamba mtu anaweza karudi kwa wema, kwamba kweli ameregret, kwamba alifanya makosa, ameona ni vyema ayamalize, yaishe, na mtu mwingine anaweza akaja bado akiwa na vita, lakini vita imemshinda, akasogea karibu yako ili ajue ni mbinu gani unazotumia kumdhibiti ili mwisho wa siku aweze kukuteketeza. So yeye anatakiwa kuangalia yote mawili na atakayoona njia inafaa, sisi tutafuata ile ambayo anafaa, yeye anaona kwake inamfaa.
Okay. Kuclear there, kwa hiki ambacho kilichofanyika inadhihirisha kwamba Diamond ni the top Tanzania kwa sababu haepukiki.
Yeah. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Lukuga, watu ambao nikisema Lukuga wanakuwa hawaelewi. Lukuga ni sawasawa na kama tsunami. Tsunami unaijua vizuri?
Yeah, kubwa jani ambayo linafunika.
Ni kitu likubwa, ni kama upepo mkali ambao ukikukuta kwenye njia, wewe, watoto wako, kizazi, gari, vyote inasomba, unafuata uelekeo ambao yenyewe ndio inaelekeza. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ni kitu likubwa. Kwa hiyo ukishindana na Lukuga, tafsiri yake utakuwa unashindana, alafu utajikuta wewe, kizazi chako, nyumba yako, magari yako, yote wote sasa mnaanza kuelekea ule uelekeo ambao yenyewe Lukuga inaelekeza. So that if
Okay, sawa. Nimependa kitu kimoja Baba Levo. Wewe umekuwa ni mtu wa kukaa kimya hata pale mtu ambapo anapokuwa amekukosea.
yeah.
In front ameenda public.
Yes.
Ujasiri huu unakaa wapi? Kwa sababu ni binadamu, tunaamini kwamba kuna wakati mtu akikuongelea vitu ambavyo hujavifanya huwa unakasirika.
Yes.
Ujasiri wa kukaa kimya kupotezea vitu huu unautoaga wapi?
Unajua ukiwa una uwezo wa kuvumilia kama watu wengine wanavyokuvumilia. Kuna baadhi ya watu unawafanyia makosa wanakuvumilia, na unabidi uvumilie, unakuwa na roho hiyo ya kuvumilia. That why watu wengi wanaongea vitu vingi sana, vitu vingi vya kunidisappoint na nini, lakini you leave it, kwa sababu wale ukifocus na wao utapoteza focus yako. Focus yako ni kutafuta hela, kuhakikisha familia yako inaishi maisha mazuri, wanakaa sehemu nzuri, watoto wanasoma shule nzuri. Hiyo ndio focus. Sasa ukiacha ukaanza kufocus na mtu ambaye amecomment wewe ni chawa tu, mbwa, sijui nini na nini na nini, ukaanza kutafuta ni nani uanze kuhangaika naye, utapoteza uelekeo. Umeona bana? Yeah.
Okay. Sawa. Watu wanapenda wanachokifanya, lakini kuna kitu ambacho kilitokea kwa rafiki yako Mwinja kumwomba mtoto mdogo pesa. Watu wakasema Baba Levo ana akili sana, asingeweza kufanya kitu kama hichi. Take yako ni ipi kwa mtu ambaye mwenye hela? Unaweza kujishusha kwa mtu yote ama huwa upendi mambo hayo?
Anamuoa nani, Mwijaku au nani?
Mwijaku alijishusha mtoto fulani hivi wa Kiarabu pesa.
Alimuomba nani?
Akamwita tajiri na nini, watu wakacomment, mbona Baba Levo hafanyi vitu? Baba Levo anajielewa sana.
Mi nadhani kitu kimoja, nimekwambia hapa, kila mtu ana lifestyle yake jinsi anavyoishi. Mwijaku ana lifestyle yake, ana namna ambavyo yeye anatumia kuweza kupata riziki. Kama havunji sheria, ni yeye sasa bana, ni mapenzi yake njia anayotumia. Akifanya vitu vya kuvunja sheria huwa namwambia.
Bwana jielewa.
Mimi huwa namwambia kwamba haya mambo unayoyafanya yatakuletea matatizo.
Okay.
Haya, hizi kauli unazoongea zitakuletea matatizo. Leo hii utaongea kwa mtu yataisha, lakini kesho na kesho kutwa utaongea kwa mtu mwingine
Acha isha.
atalishikilia bango, utaingia kwenye matatizo. Namshauri sana, namwambia mara kwa mara tunapokuwa kwenye kazi, namwambia acha hili, acha hili. Lakini sasa naye kuna vitu anaona ukimkataza ni kama vile unamuonea, kuna vitu vyake yeye anataka kufanya, so unamwacha afanye. Kama ndio maana umeona hii issue ya Maua Sama ya nani, umeona wanaanza kumpeleka sasa mahakamani. Nilikutana na Fred Vunjabei na akaniambia na mimi nampeleka Mwijaku mahakamani, nimeshampa demand notes, ashampa amuelezee, ajielezee kwa nini asipelekwe mahakamani kwa maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na Fred Vunjabei. So haya yote yanayotokea, ukiona unaanza kuwindwa windwa kupelekwa mahakamani, ujue unawakosea watu sehemu ambapo unagusa mfupa.
Okay, sawa. Take yako ni ipi ukimwona bosi wako Diamond anafanya biashara, anatokea wasanii wengine pia wanaiga biashara ambayo anafanya Diamond na wao wanafanya kitu kama hicho, inadhihirisha nini kwa upande wako kumwona Diamond anachokifanya, wasanii wengine wakubwa wanakifanya hivyo hivyo?
Kwanza kiuhalisia kwa Diamond Platnumz, kwa upande wa wasanii, yeye ndio mwanga. Yeye ndio mwangaza. Ndio maana umeona akianzisha kitu na mtu mwingine anafuata. Lakini biashara iko open, biashara ni kitu ambacho kiko wazi. Biashara ya radio, ya TV, nadhani unazungumzia mambo ya radio na TV. Ni vitu ambavyo hata yeye mwenyewe alikuta watu wengine wanafanya na akaja akafanya. So ni biashara huria, mtu yote anaweza kufanya. Lakini kwa wasanii, kama msanii, wasanii walikuwa wanaogopa kuwekeza kwenye radio, wakamwona Diamond amewekeza na amefanikiwa, that why na wao wanawekeza this time.
Sawa, tumalize na hili. Take yako ni ipi ambacho kinaendelea maybe katika mitandao ya kijamii kuhusu tuamini una mahusiano na mahusiano yako yamekuwa private kwa muda mrefu sana na unajaribu kuya clear inapotokea.
Yeah. Yeah.
Jana mfanya dada yako kidogo ndo yake imeingia mitafaruku Diva. Tumeona mambo yameshambuliwa katika mtandao.
Ndoa ya Diva ni ndoa yenye matatizo sana. Ni ndoa ambayo surviving yake ni ngumu. Kwa hiyo kumzungumzia Diva kwenye ndoa yake ni kazi sana, kwa sababu leo anaweza akaja akawalilia sitaki, kesho mkamkuta yuko na yule alisema hamtaki. So ni kazi sana kuingilia mahusiano ya Diva.
Okay. Lakini this time kama ni serious wamemwagana.
Siku zote inakuwaga ni serious. Siku zote inakuwaga ni serious. Analia, mtu hawezi kulia kama vitu so serious.
Okay.
Analia, anafanya hivi na hivi, mwisho wa siku unamkuta karudi kule kule. So tumemwacha, mapenzi kama yatamuua yamuue, kama yatamnenepesha yamnenepeshe. Yeah.
Tajua mwenyewe. Okay. Sawa, neno moja la mwisho kwa ZUCHU, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeona ndo msanii pekee Tanzania ambaye ameamua kuja katika nje katika mitandao ya kijamii.
ZUCHU ameshaolewa, mtulie.
Amesha? Na Lukuga.
Ashaolewa muda mrefu sana. Mtulie.
Baba Levo, shukrani sana.